Mungu hawezi kukubariki zaidi ya vile ambavyo unatoa kwake. Kwa kadiri ya utoaji wako unavyozidi kuongezeka, ndivyo na baraka za Mungu zinavyoongezeka kwenye maisha yako. Kwa nini? Kwa sababu Mungu anajua mimi ninampa huyu mtu fedha, yeye anafanyika bomba la kuzipitisha tu hizo fedha, sio za kwake. Makosa makubwa ni kuamini kwamba hiyo fedha ni ya kwako. Zaburi ya 50 mstari wa 7 anasema hivi: je, mimi nina njaa hata nitake sadaka kutoka kwenu? Yaani wanadamu huwa tunafikiri tunaleta sadaka kanisani kwa sababu madhabahu ina njaa sana. Nikupe tu taarifa, fedha, mali, dhahabu vyote ni mali ya kwake aliyekupa na wewe. Alafu yeye kwa moyo wa kupenda anasema, mwanangu, nimekupa hii milioni 1, nitolee fungu la 10 100,000, alafu wewe baki na 900,000. Alafu unamwambia Mungu, ninakula 900,000 na ninakopa na ya kwako. Tupungiane mikono wakopaji.